Maishani mwetu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inatutakasa, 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 damu inatutakasa, inatufungua, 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 damu inatufungua.
Funika macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Hii siku nyingine ambayo umetuleta katika nyumba yako hii ya ibada ili kuja kulisikia neno lako. Asante kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Asante kwa ajili ya wote ambao wamejitoa kwa ajili ya kufika katika ibada hii. E Mungu, ujitukuze mwenyewe. Umtume mwanao mpendwa Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu ili akaseme nasi neno hili la siku hii ya leo, akaseme nasi kwa lugha nyepesi ambayo watoto wako tutamuelewa. Na sisi tunajifunika madhabahuni kwako e Bwana, hatugusi hata chembe ya utukufu wako, na sifa, heshima na utukufu ya wewe. Fungua fahamu na akili zetu ili tuweze kuyaelewa na maandiko. Na sasa e Bwana, unitumie sawa sawa na ninaomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Ninaomba ukae katika uwepo wa Bwana. Unaweza kumpigia Yesu makofi mengi. Shangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Asante sana. Mama mwenye huruma ameondoka, sasa mmebaki na kaka. Kama kawaida yetu, tunahitaji utulivu wakati wa kujifunza, na ninahitaji kila mmoja awe attention sana, kwa sababu jambo la leo ambalo ninakwenda kulizungumza ni jambo kubwa sana ambalo ukiwa makini kunisikiliza litakuvusha katika maisha yako ya ujana, na kuna kiwango ambacho utapelekwa. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Ninahitaji sana utulivu wa akili yako, lakini pia moyo wako uwe pamoja nami. Jumapili iliyopita katika darasa letu tulikuwa na somo la baraka, somo zuri ambalo maelfu kwa maelfu wamelifuatilia huko nje. Vijana wenzenu waliokuwa wakifuatilia online wamefuatilia watu wengi sana, na nimeweza kushare na ndugu zangu hili somo. Na wiki hii nilialikwa mahali mahali kwenda kufundisha vijana kama ninyi kwenye familia. Kwa hiyo ninamtukuza sana Mungu kwa sababu alisema na watoto wake. Kama ninyi hamkusikia, basi kuna watoto wengi walisikia huko duniani. Kwa ninyi kama mnaleta fujo, wale wengine walioko huko duniani wako makini sana kwa ajili ya kufuatilia hiki kitu ambacho kinaachiliwa kwenye hii madhabahu kwa ajili ya kuwasaidia. Wanajua kwa nini wafuatilie hili somo, kwa sababu limebeba hatma ya maisha yao kama vijana. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Utulivu ule ule na moyo ule ule wa ibada tuliokuwa nao wiki iliyopita, tuendelee nao hata siku ya leo. Leo tunaendelea mahali tulipokuwa tumeishia, na tulizungumza vitu vingi sana. Kwa wale ambao hawakuwepo kwenye darasa lililopita, hatuwezi kuvirudia vyote, lakini tutasummarize tu baadhi ya vitu vichache. Tulikuwa tunajifunza namna ya kufikia ndoto yako kama inavyoonekana katika skrini yetu. Namna ya kufikia ndoto yako, how to win your dream. Na tulizungumza mambo mengi sana, tukasoma kitabu kile cha Mithali sura ile ya 5 mstari, Mithali sura 24 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Tukaangalia vitu viwili vya msingi sana ambavyo mwanadamu anavihitaji au kijana anavihitaji ili kuweza kutimiza maono yake na kufikia ndoto yake. Na tukazungumza juu ya maarifa, tukazungumza juu ya hekima. Mpe daftari yake mapema aendelee kuandika. Tulizungumza juu ya vitu viwili, maarifa pamoja na hekima. Na Mungu alitupitisha katika mazingira, katika mistari mingi tukasoma, na kujifunza zaidi na zaidi. Wangapi walibarikiwa na somo la Jumapili iliyopita? Tumpigie Yesu makofi mengi. Na tulizungumza Jumapili iliyopita kwamba mafanikio sio ajali. Mafanikio ni mchakato wa kujibidiisha, kuwa na ufahamu na unachofanya na kuwa na hekima ya kujua namna ya kufanya. Lakini tukazungumza pia kwa lugha ile ya Kiingereza, tukasema success is not an accident, it's a process of hard working, understanding and wisdom. Na tukasoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 6:12-20, tukasoma Mithali 29 mstari ule wa 18 na Yeremia 1 mstari ule wa 5. Na tukaangalia mambo ya kuzingatia ili kufikia ndoto yako. Nikazungumza kuna mambo mengi sana, na tuliangalia mambo matano kwa haraka zaidi. Tuliangalia mambo matano, nitataja tu kwa ufupi ili leo tuingie na jambo la sita. Jambo la kwanza ilikuwa dedication au kujitoa. Nikazungumza kwamba kila ndoto inamhitaji mtu ambaye anaweza akajitoa mwili wake na kila kitu kwenye maisha yake ili kuitimiza hiyo ndoto. Na tukasoma kitabu kile cha Yohana 12 mstari ule wa 24. Lakini tukasema kanuni moja ya kujitoa au principle number 1 of dedication ni kuifia ile ndoto yako. Kwenye kitabu hicho cha Yohana anasema mbegu isipofukiwa chini ikafa, hukaa hali hiyo hiyo, lakini ikifukiwa chini na kufa, itakapoota itazaa matunda mengi. Kwa hiyo tukasema lazima uhakikishe kwenye maisha yako unaifia ile ndoto yako. Maana yake ukiamua kuachilia moyo wako kwenye masomo, achilia moyo wako wote kwenye masomo. Acha mambo ya kipuuzi yasiyo na faida. Acha mambo ya kijinga yasiyo na faida. Ukiwa shule unapambania kuwa daktari, hakikisha moyo wako wote na akili zako zote unaziachilia kwenye masomo ili iweze kukusaidia kuvuka. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu usipokuwa makini utajikuta ile ndoto yako huwezi kuitimiza. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Unaweza ukawa una dream kuwa pilot sasa na leo, lakini kiukweli kulingana na mazingira ambayo ulio, sisi hatukuoni kama unaweza kuwa pilot. Kwa nini? Kwa sababu aina ya watu ambao unashinda nao hawasapoti wewe kuwa pilot. Aina ya watu ambao unakaa nao na kupiga nao story shule hawasapoti hayo maono yako. Bwana asifiwe. Nikazungumza kwamba ni muhimu sana kukaa na watu ambao wamebeba hatima ya maisha yako, au kuandamana na watu ambao wanajua kule unakokwenda. Vijana wengi sana walio katika umri wenu, wengi sana hawajui wanakokwenda. Na nikazungumza kwamba usipojua unakokwenda, maana yake pale ulipo utakuwa umeshafika. Na ndio maana unaweza kuona ni rahisi sana hapo ulipo kulizika na gari za baba yako na mali za mama yako na mali za nyumbani kwenu, lakini ujue kwamba hizo mali sio za kwako. Lazima upambane ili utafute mali za kwako. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Huwezi kujidai na mali za wazazi wako. Mwisho wa siku utaondoka pale nyumbani, utaanza kuanzisha mji wako. Hautaondoka na kitu chochote. Utaenda kuanza kupanga chumba chako. Hautaondoka na gari ya pale nyumbani. Vyote utaviacha pale nyumbani. Kwa hiyo unapopambana kwenye masomo shule, jua kwamba unapambana kwa sababu hauna kitu nyumbani. Bwana asifiwe. Ukimuuliza baba au mama yako, atakwambia kwamba ninavyoondoka nyumbani sikuondoka na kitu. Baba ni sawa, babu yako alikuwa na magari, alikuwa na majumba, lakini aliniruhusu kwenda kupanga chumba kimoja, nikalala chini ya godoro, nikaanza kutafuta hivi vitu ambavyo unaviona leo. Lakini vijana wengi sana wa leo tumefika mahali tunawadharau na watu wengine ambao tunakutana nao huko mashuleni, eti kwa sababu tu kwao hakuna vitu tulivyonavyo majumbani kwetu. Ninakwambia kwa neno la Bwana leo, badilisha mtazamo wako. Jua kwamba vitu vya baba yako sio vitu vya kwako. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Jua kwamba fedha ya baba yako, fedha ya mama yako, gari ya mama, gari ya baba sio gari ya kwako. Japokuwa una uhalali wa kuvimiliki ukiwa pale nyumbani, lakini kuna muda utafika utamwacha baba yako na mama yako, alafu utaondoka kama ulivyokuja pale nyumbani. Manake kama ni watu wenye huruma, wakuonee huruma kukupa fedha kwa ajili ya kodi ya nyumba, lakini hawatakupa magari. Yale unayoyaona utayaacha pale pale. Kwa nini? Kwa sababu aliyatafuta baba na mama.
Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Ninapozungumza hili ninatamani sana nijenge nidhamu ndani yako, kwa sababu hata sisi tumepita huko. Wazazi wetu walikuwa na vitu, lakini muda ulipofika wa kuondoka nyumbani hatukuondoka na kitu chochote. Tulianza kutafuta vitu vya kwetu. Ninapokuwa kwenye umri kama wa kwako, baba yangu alikuwa akininunulia nguo ninavaa, akininunulia viatu ninavaa, alikuwa kila ninachohitaji ananinunulia. Lakini sasa siwezi kurudi kwa baba yangu na kumwambia baba ninunulie suruali, atanishangaa. Kwa nini? Alikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo kwa sababu ulikuwa ni uhitaji wangu nilipokuwa chini ya mikono yake. Leo uko chini ya mikono ya wazazi wako, jukumu lako moja tu kujifunza yale mazuri ambayo wazazi wako wanayafanya, uyachukue ili yakakusaidie kwenye maisha yako. Yale mabaya yaache. Bwana asifiwe. Hili nalo ni neno la Mungu, sema amen. Niliwaambia nitawaambia mambo ambayo Mama Silo hawezi kuambia na watu wengine nyumbani hawezi kuambia, lakini ili kanisa la kesho lipone lazima nikutengeneze wewe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kesho na kesho kutwa taifa, dunia, kanisa linategemea kijana mwenye nguvu na uelewa na utashi mkubwa. Na mimi ninawahubiria au ninawafundisha kwa sababu ninajua wako viongozi wa serikali hapa ndani, wako marais hapa ndani, wako wabunge na mawaziri hapa ndani, wako wafanyabiashara wakubwa hapa ndani, madaktari, mainjinia, mapilot wako humu ndani, walimu, wachungaji, mapadri, maaskofu wako humu ndani. Kwa lazima nihakikishe mbegu ambayo ninaiachilia ni mbegu njema kwa ajili ya maisha yako. Nikikudanganya hautafika popote. Yaani nikikwambia kwamba kiburi ulichonacho kitakufikisha mbali, ninakupoteza. Na sipo kwa ajili ya kuwapoteza wadogo zangu, nipo kwa ajili ya kuwasaidia mfike mbali. Sema amen. Tukazungumza jambo jingine, tukasema hivi, jambo la tatu, lazima uendelee kujifunza. Hapo ulipo haujajua vitu vyote. Na nikasema principle ya kwanza ya mtu anayeenda kufa ni mtu ambaye anafikiri kwamba anajua vitu vyote. Ukiona kwenye maisha yako wewe unafikiri kwamba vitu vyote unavifahamu, unaelekea kufa. Ukiona siku unaweza hesabu kuliko mwalimu wako wa hesabu shuleni, unaelekea kufa. Ukiona siku unajua Kiingereza kuliko mwalimu wako anayekufundisha shuleni, unaelekea kufa. Bwana asifiwe. Hata kama unaongea yeah. Lakini hauna akili kama yule anayekufundisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ashakutangulia. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Nikazungumza jambo hili, nikasema vijana wengi leo, hasa ninaowafundisha kwenye darasa hili, vijana wengi na ambao wananisikiliza duniani kote, kwa sababu wamepelekwa shule za English medium, wanaongea Kiingereza kuliko wazazi wao, wanafikiri kwamba wazazi wao hawajui kitu kwenye maisha yao. Kwani wewe hujui Kiswahili? Hujui Kiswahili? Ukirudi nyumbani unamsumbua mama na Kiingereza chako, unajiona umefika. Nikakwambia siku ambayo utaanza kumdharau mzazi wako kana kwamba hajui Kiingereza kama wewe, ujue ni siku ambayo utaanguka, kwa sababu Biblia inasema Mungu huwainua wanyenyekevu na huwapinga wenye kiburi. Kiburi ni adui wa kwanza kwenye mafanikio ya mwanadamu, hasa kwa vijana. Vijana wengi sana wakipata kitu kidogo, angalia mzazi wako akikupa 10,000 unavyowasumbuaga wanafunzi wenzio darasani, yaani kana kwamba wewe unamiliki BOT yote. Utaenda na kila aina ya vitu vya kutafuna darasani ili tu wajue leo ulipewa hela nyingi. Ipo siku utazikumbuka hizo fedha ambazo unapewa leo usipofanya bidii kwenye masomo darasani. Kwa nini? Kwa sababu tumeona watu wengi ambao walipendwa na wazazi wao kupitiliza. Maana upendo wa wazazi wao ulifika mahali ukapitiliza. Mzazi anampa mtoto hela 30,000 kwa siku aende nayo shule. Sikiliza, maisha yanabadilika. Leo mzazi wako ana uwezo wa kukupa 30,000. Akikuzoesha kukupa hiyo fedha, siku asipokupa utaiba. Na watoto wengi sana, vijana wengi wamekuwa wezi nyumbani. Ukipewa 1,000 unaenda kwenye kapu la mama kule chumbani, unachukua hela nyingine.
Yaani kuna mtu mpaka leo bado anadokoa mboga nyumbani. Uokoke kwenye hii ibada asubuhi ya leo. Sema amen. Yupo na ananisikia, ametega masikio vizuri kweli. Mzazi akiacha 2000 mezani, akitoka akigeuza macho yake, akirudisha, haioni. Nani amechukua? Anasema mama, hata sijui ulipokuwa umeiweka. Kwa kweli huyo pepo aliyeko humu ndani anayenyakua hizi fedha. Kwani wewe unajua? Kwani mara ngapi mama yako amekuuliza hivi hela yangu ilikuwa hapa iko wapi? Na uliificha. Rafiki yangu wakati ninakuwa alifanya jambo moja ambalo lilimgharimu maisha yake. Unajua alifanyaje? Nyumbani kwao walipika nyama. Umeona? Akaenda jikoni, nyama ya kitimoto nzuri inanukia, yuko nje. Wakati tunacheza mpira, ile mipira ya kufuma na makaratasi na manguo yaliyochakaa. Wangapi chandimu tunaita. Yeah. Akatukimbia kwenye chandimu. Akaenda jikoni, akachukua ile nyama. Kidogo kumbe mama anatoka kuchota maji. Anaingia jikoni. Dogo ikabidi afiche nyama kwenye kaptula, kwenye mfuko ya moto. Alafu mama akamwambia, subiri hapa mwanangu. Habari za shule, za kucheza, ile nyama kumbuka ni ya moto. Mama anamwambia nini? Mimi nakuuliza maswali mbona hunijibu? Anajibu vipi wakati mfukoni kuna nyama ya moto inamuunguza? Mama unajua nina... Mamake akamwambia umefanya nini? Akamwambia kaa hapo hapo. Mpaka ile nyama ikapoa iko kwenye mfuko. Alivyotoka alikuwa ameungua pajani. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya udokozi ambayo alikuwa mamake hata kumchapa, kwa sababu alijua, alipomwona dirishani anachukua nyama ameweka mfukoni, akajua huyu simchapi hata, namfundisha tu. Kwa hiyo angalia lile kovu akiliona mpaka leo, anajua alifanya nini? Aliiba nyama. Okay. Huyu mtu aliiba nyama akiwa na miaka 13. Akaenda kanisani akaomba toba kwa Mungu. Mungu akamsamehe dhambi ya wizi, lakini kovu alisamehewa? Kovu si bado lipo? Nisikilize, mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake kila ukikumbuka, ukitazama mahali ulipoungua, utakumbuka kosa ulilolifanya, alafu utajiona mjinga sana. Nina imani leo ni mtu mzima tena, ameajiliwa serikalini, akijitazama huwa anaona kabisa, hii mwanangu, hii nilifanya mistake. Fikiri mtu kama huyo anawezaje kuwafundisha? Anakuja kuwafundisha watoto wake, atawakaripia kwa namna gani? Au niwaonyeshe nilipokuwa ndio muamini? Manake wengine ni kama Tomaso, huwa hawaamini mpaka waone makovu ya misumari. Usitamani sana kujifunza kwa watu walioharibikiwa kwenye maisha. Anza kujifunza kabla hujaharibikiwa, itakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa hapa huwa alamba sukari kila siku. Nawaambieni leo, siku mtakapojua kwamba zile chumvi na sukari nyumbani zinanunuliwa kwa gharama kubwa, hamtalamba hizo sukari. Leo mnafanya kwa sababu hamjui, lakini Mungu yuko kwa ajili ya kuwafungua fahamu zenu. Amen. Amen. Okay, lazima ujue kwamba hujui kila kitu. Lakini jambo la nne tukazungumza ni nidhamu ya maisha. Tukasema kwenye nidhamu ya maisha mtu anatakiwa kuwa na vitu vitatu: priority, seriousness na commitment. Maana yake awe na kipaumbele, awe na kumaanisha jambo analolifanya, na kujitoa na kujiwekea msimamo kwenye jambo analolifanya. Maana yake jambo la kwanza kuwa na kipaumbele, priority. Jambo la pili seriousness, kumaanisha jambo analofanya, na jambo la tatu commitment au kujitoa kwenye jambo analolifanya. Ukituambia wewe ni engineer, tuanze kuona unaishi kama engineer tangu leo. Sio unataka kuwa engineer unaanza kuendesha matolori huko barabarani, hatutakuelewa. Unataka kuwa rais, unataka kuwa mbunge, unataka kuwa waziri, lakini namna unavyoishiishi ni kama mtu asiye na mpango wowote. Unataka kuwa mchezaji wa mpira, basi tukuone hata unacheza mpira. Mbona wewe huchezi mpira? Kazi kucheza kombolela tu, unafukuzana huko. Bwana asifiwe. You must die for your dream. Lazima uifie ndoto yako tangu ukiwa mtoto. Mimi nakwambia mstari wa moyo ambao nilijifunza nikiwa mtoto, Ayubu 5:5.
Ninaukumbuka mpaka leo. Nilikuwa darasa la tatu. Darasa la tatu. Mwaka 2000. Nilikuwa darasa la tatu. Ninajifunza mstari wa moyo. Na mpaka leo ninaukumbuka. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa. Maana yake hapa tulipo wazee wengi sana, miaka 80 ijayo nyie wote mtakuwa wazee. Kwa kama una kiburi utakuwa na kiburi mpaka unakuwa mzee. Alafu ngoja ni wangapi wanasikiaga ile neno kwamba wazee wana hekima? Punga namna hii. Okay. Upande wa pili, hata vijana wapuuzi huwa wanazeeka pia. Kwa kuna wazee wapuuzi pia. Kwa ni uchaguzi wako. Uchague kuwa wapi? Kwa mzee mwenye hekima au mzee mpuuzi? Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Uwe mzee unayefanya kazi au uwe mzee unayeiba. Ukianza kuiba leo mpaka unakuwa mzee, hautaacha kuiba ise. Jambo la tano, focus, kulenga kwenye hatima yako. Lazima uwe na malengo ya kule ambako unafikia. Je, tulijiuliza swali hili, je, mipango yako inachangiaje kufikia kwenye hatima yako na malengo yako? Je, mipango yako inachangiaje kufikia hatima yako na malengo yako? Una mipango gani kwenye maisha yako? Na inachangiaje hiyo mipango kwa ajili ya wewe kufikia kwenye hatima yako? Tulikuwa na hesabu nzuri sana wiki iliyopita. Wangapi wanazikumbuka? Wale watolo wa hesabu darasani, wangapi mnakumbuka hesabu tulizokuwa nazo? Nitazirudia kwa faida ya watu wachache. Amen. Okay. Tuliangalia jambo hili tukasema hivi, kwenye Zaburi ya 90 mstari wa 10 Biblia inasema hivi, miaka ya mwanadamu ni miaka 70, akiwa na nguvu miaka 80, na kiburi chake chote ni ubatili. Nikasema kama Biblia imetabiri kwamba maisha ya mwanadamu akiwa na nguvu sana miaka 80, tupige hesabu zifuatazo. Huyu kijana ninayemfundisha kwenye darasa hili la leo, wewe unayenitazama, kama utatumia masaa 6 kulala kwa siku, tunataka tuangalie kwa miaka hiyo 80 utakuwa umelala miaka mingapi? Ukitumia masaa 6 kulala kwa siku, maana yake kwa mwaka mzima kwa siku 365 utakuwa umelala masaa 2190. 2190, hayo ni masaa kwa mwaka. Lakini kwa miaka 80 utakuwa umelala masaa 175,200. Hayo masaa 175,200 tunataka tuyagawanye kwa siku ambayo ina masaa 24, tujue atakuwa alilala masaa mangapi. Atakuwa alilala masaa 7,300, ambayo masaa 7,300 tunataka tuyagawanye kwa siku 365, tujue kwamba alikuwa na miaka mingapi ya kulala huyu mtu. Tunapata miaka 20. Maana yake kama umekirimiwa miaka 80, umelala masaa 6 kwa siku, uwe na hakika umelala miaka 20 ukiwa na miaka 80. Uliangalia katuni na movie masaa 3, ukizidisha kwa mwaka unapata masaa 1095. Ukizidisha kwa miaka 80 masaa 87,600. Ukizidisha kwa siku ambayo ina masaa 24 unapata siku 3650, ambayo siku 3650 ukigawanya kwa siku 365 ambayo ni miaka, unapata miaka 10. Maana yake utakuwa ulitumia miaka 10 kuangalia katuni, kama unatumia masaa 3 kwa siku kuangalia katuni. Unatumia masaa 2 kwenye dressing table yako kuvaa na kujichana nywele zako na kujitenga na kujiweka vizuri suti yako. Kwa mwaka utakuwa umetumia masaa 720. Kwa miaka 80 utakuwa umetumia masaa 58,400. Na ukigawanya hayo masaa kwa siku ambayo ina masaa 24 tunapata siku 1216. Lakini pia ukigawanya hizi siku 1216 gawanya kwa siku 365 tunapata miaka mitatu na nusu. Tunapata miaka sita, miaka sita na nusu. Ukitumia lisali moja kumsubiri rafiki yako kwa siku utakuwa umetumia masaa 365 kwa mwaka. Utakuwa umetumia masaa 8,000. Utakuwa umetumia masaa 29,200 kwa miaka 80. Utakuwa umetumia siku 12,216 ambayo ni sawa na miaka 3, miaka mitatu na nusu. Sasa nikasema hivi, kama huyu mtu atakuwa amefanya ujinga wa namna hii, ujinga wa namna hii, Tutoe ile miaka 0 mpaka 15 ambayo anakuwa anazaliwa, miaka ya utoto ambayo hawezi kufanya kazi. Tutapata miaka 15. Alafu tunaenda kutoa ile miaka 65 mpaka 80, miaka ya uzee ambayo atakuwa ameshastaafu, hawezi kupambania ndoto yake tena. Miaka 15 itakuwa 30. Ukijumlisha na ile 20 inakuwa miaka 50. Ukijumlisha na ile miaka 10 inakuwa miaka 60. Ukijumlisha na miaka 6 na nusu inakuwa miaka mingapi? Miaka 66 na nusu. Ukijumlisha miaka 3 na nusu ambayo ulikuwa unatumia kwenye dressing table kumsubiri mwenzio inakuwa miaka 70. Maana yake huyu mtu hata katika miaka hii 80 atakuwa amebakiwa na miaka mingapi? 10 ya kupambania ndoto zake. Mna bahati leo mmefahamu hii kanuni mkiwa wadogo namna hii. Okay. Kwa nini nimezungumza hiki? Kwa sababu Kumbukumbu 15:11 anasema, kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Maana yake walikuwepo, watakuwepo, wataendelea kuwepo. Usipofanya bidii utakuwa masikini maisha yako yote. Hii ni neno la Mungu, sio mimi. Masikini hawatakoma milele. Wangapi wamesikia? Masikini hawatakoma. Usipopambania ndoto yako, wanaozipambania ndoto zao saizi watakuchukua ukawapambanie wao kwenye ndoto zao. Maana yake usipojituma saizi ukawa yule unayemtaka, wale wanaojituma saizi watakuja kukuajiri ukapambanie ndoto zao wao kwa kukulipa mshahara mdogo sana. Maana maisha yako yote utakuwa unawasindikiza wengine. Sizungumzi na sina maana kwamba walioajiliwa wanasindikiza wengine, la hasha. Lakini naangalia namna kizazi hiki cha vijana wasiopenda kufanya kazi, wanaopenda kucheza tatumzuka kwenye simu, wanaopenda kucheza biko, aweke 500 apate milioni 3, wamejazana. Kuna jamaa lina beti humu ndani, alafu linaniangalia kweli. Acha hiyo tabia. Wewe ni mcheza kamari kama wapagani wengine. Bwana asifiwe. Ukiona unacheza tatumzuka biko, una beti unaweka 500, alafu unaweka odds za kupata milioni 200, hutaki kufanya kazi, umelala nyumbani, wewe ni tapeli kama matapeli wengine. Bwana asifiwe. You are dying kwa sababu bora zile fedha ndogo ndogo ambazo unaenda kubeti utafute kitu cha kufanya kikusaidia. Unanielewa? Hii nayo ni injili, amen. Zile fedha ambazo unapewa nyumbani hakikisha unazitumia vizuri. Tunaingia kwenye somo letu la leo, nikimbizane na muda kidogo ili nirudi ibadani nikatunze mambo mengine ya ibada. Mwanzo 2:2. Andika Mwanzo 2:2. Hii ni pointi ambayo tunaianza leo. Na vitu vichache vya kuzungumza leo ni kuache uendelee kuugulia hii dozi ninayokuachia leo. Mwanzo 2:2. Biblia inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Tunazungumza pointi ya 6 ambayo inasema kazi. Manake ili ufikie ndoto yako lazima ufanye kazi. Lazima uwe mtenda kazi. Okay. Mfanyakazi wa kwanza duniani alikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Macho ubaoni nitazame mimi. Nitakupa nafasi ya kuandika. Mfanyakazi wa kwanza duniani alikuwa ni Mungu mwenyewe. Hivi nikuulize swali, unafikiri Mungu alikuwa hawezi kukaa mbinguni na kuwatuma watu waje wafanye kazi ya kuumba dunia? Alikuwa anaweza, si ndio? Kwa nini alishuka mwenyewe kuja kufanya kazi? Na kwa nini wewe pale nyumbani kazi zako unamtuma dada wa kazi akakufanyia? Dada, soksi zangu chafu. Dada, begi langu la shule. Dada, kiatu. Kuna mtu hajui kuvaa viatu hapa ndani? Ukome kwa jina la Yesu. Yaani akipewa viatu avae kimoja cha kulia anavaa kushoto, cha kushoto kulia. Kuna mtu hajui kufua nguo zake humu ndani. Toto legelege kabisa. Kama broiler. Kuku wa kisasa wanapiga chafya kweli.
Bora kuku wa kienyeji wanaenda kujitafutia huko. Ninakwambia unavolelewa hivyo nyumbani, wanakutengeneza kuwa kijana wa ovyo sana kesho. Ukiona kila kitu mama anamwambia afanye dada, mwambie mama no, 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 nataka na mimi nikafanye. Bwana asifiwe. Unajitengeneza wewe. Usijionee huruma. Usimtume kila kitu afanye dada. Dada anazidi kujiimarisha, anakuwa mtendaji kazi, na Mungu akimwangalia lazima ambariki. Lakini wewe mtoto kiazi unayesubiri kumenywa, uchemshwe, ukatwe na kisu na uma, utabaki maisha hayo hayo, hautabadilika kwenye maisha yako. Na niwaambie jambo hili leo, dunia ya leo mtashuhudia sana dada wa kazi wa nyumbani anaolewa kuliko wale wa dada wa nyumbani kwenu. Kwa nini? Kwa sababu hata waoaji wanaangalia watu wanaofanya kazi. Wewe hata nywele tu unamuita dada aje akuchane. Nguo tu yako ya shule mpaka dada aje akuvalishe. Kiumbe mzito, hubebeki kama gunia la misumari. Wewe sio wa kushinda kufua soksi yako ya shule. Alafu ulivyobingwa sasa, ukienda shule unatoa viatu unaziburuza kwenye vumbi kweli, ili dada apate kazi ya kufua. Wavulana anaenda kucheza kwenye matope, anakaa na nguo ya shule, anaburuzika mpaka kule, kwa sababu tu dada wa kufua yupo. Ukome kwa jina la Yesu. Siku ukija kupewa hiyo nguo uliyoichafua uifue, hautakuja kuweza kuifua. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Ninazungumza na vijana ninaotamani kuwatengeneza wewe vijana bora kwenye taifa la Tanzania, kwenye kanisa la kesho. Bwana asifiwe. Baada ya mimi kuondoka, awepo mhubiri ambaye atawahubiria hii injili vijana wengine. Amen. Baada ya mimi kuondoka, awepo mwingine ambaye atashika maiki ataimba mpaka watu watamwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Sitengenezi watu ambao ni nyoronyoro, tambi tambi. Tambi kabla hujaiweka kwenye maji imesimama namna hii. Iloweshe kwenye maji uone. Marhaba. Dada Debora yuko wapi? Naomba umsaidie namba ya mama ili akaiandike kwenye mtihani wanaofanya kule Sunday school. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Ninazungumza watenda kazi. Lazima vijana ninyi ambao ninawafundisha leo muwe wafanyakazi bora, mnafanya kazi za nyumbani. Ukiona nyumbani haupendelewi wewe kufanya kazi, wanakuua. Yaani wanakusababishia matatizo makubwa sana ya akili hapo baadaye. Yaani wewe mpaka chakula unaletewa mezani, ukishakula sahani unaoshewa. Aise, mimi sitengenezi vijana kama hao. Mimi wadogo zangu wakijaga nyumbani, hata wewe mdogo yuko hivi, akila naambia sahani yako unaifahamu? Si umekula wewe? Nani akuoshe? Haya, chukua sahani yako. Bomba unalifahamu liko? Dodoki hili hapa. Sugua itakate hiyo sahani kama ulivyoikuta. Na akirudi ninaikagua, naambia hapa bado pana mafuta mafuta, rudia. Lakini ninajua wakikua watakuwa mawakili wema kwenye familia zao. Pigie Yesu kofi tena. Kama Mungu ni mfanyakazi wa kwanza duniani aliyefanya kazi akasema ziwe mbingu zikawa, iwe ardhi ikawa, alitamka kwa neno tu. Alafu Biblia inasema siku ya saba alipumzika. Kuna majitu humu yanapenda kupumzika kila siku. Mungu huyu tunayemwabudu leo alifanya kazi siku sita non-stop, asubuhi, mchana, jioni. Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku, ikawa asubuhi, ikawa jioni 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 siku. Siku ya saba akapumzika. Non-stop alifanya kazi. Wewe kusoma unapumzika kila masaa. Yaani kuna mtu hapa shule anapenda kipindi cha mapumziko kuliko vipindi vingine vyovyote. Wewe uonagi ile kengele ya mapumziko ikigongwa? Mtu akiona mtu yaani muda wa mapumziko.
Yuko kwanza anaangalia saa, yuko mlangoni. Ile nti saa 4 kamili yuko nje muda mrefu. Ashatafuta kacholi, ashatafuta ubuyu, bagia, ni anakula kama mchwa. Jiangalieni huko vichwa vyenu. Mathayo 9:37. Niliwaambia siwaachi mpaka muokoke. Amen. Siwaachi mpaka na wapo wengi ambao wataokoka asubuhi ya leo. Sema amen. Mathayo 9:37 Biblia inasema hivi. Sikiliza kwa makini. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, nisikilizeni. Duniani huku mavuno ni mengi sana, ila tuna shida ya watendakazi. Yaani wafanyakazi ndiyo shida, lakini mavuno ni mengi sana. Okay. Wangapi wamesikia leo kuna shida ya ajira duniani? Okay. Dunia ina shida ya ajira, lakini dunia haina shida ya kazi. Kuna mtu amenielewa? Dunia ina tatizo la ajira, lakini dunia haina shida ya kazi, kwa sababu kazi zipo mahali popote. Na duniani kuna shida ya waajiliwa, lakini duniani hakuna shida ya kazi. Kazi zipo. Leo ukitaka kazi unapata. Unaweza kwenda kuomba 2000 kwa mama, ukaenda sokoni ukachukua karanga lita 2 au kilo 2, ukaenda kuzikaanga, ukaenda kuziuza. Hiyo sio kazi. Unasubiri mpaka uitwe na Mo Dewji aende ya kuajili. Utasubiri sana mpaka utaliwa na mchwa. Unasubiri treni kwenye kituo cha mwendokasi. Okay. Dunia imejaa watu wasiopenda kufanya kazi kabisa. Dunia imejaa watu wasiopenda kufanya kazi. Napozungumzia watendakazi, nazungumzia waimbaji, nazungumzia wahubiri, nazungumzia walimu, nazungumzia wanamuziki, nazungumzia madaktari, nazungumzia wanafunzi, nazungumzia wakulima, nazungumza na watu wote wanaofanya kazi kwa mikono yao na kwa nafasi zao zote. Nisikilize. Shida tulionayo, hatupendi kufanya kazi, ila kazi tunapenda. Wafanyakazi wengi sana, hii ninaongea kwa sababu wengi hapa ni wanafunzi, bado sio wafanyakazi, lakini nitawasaidia kesho. Wafanyakazi wengi sana wanapenda kuajiliwa, lakini wakishaajiliwa hawapendi kufanya kazi. Okay. Wanaenda kwenye ajira ili kutafuta kazi, lakini wakipewa kazi hawataki kufanya kazi. Okay, kuna msemo unasema, acha kazi uone ilivyo kazi kupata kazi. Acha kazi uone ilivyo kazi kupata. Wengi wanapenda kuajiliwa kwa sababu kuajiliwa ni cover la nje. Ni cover la nje. Hii Biblia sio ya maruni ndani. Ni rangi gani ndani? Gold, si ndio? Ina rangi ya gold ndani, kuna rangi kama ya brown na nyeupe, si ndio? Manake hili cover ndiyo ajira. Ukilisoma hivi vizuri, limeandikwa vizuri sana. Lakini watu wengi sana hawataki kufanya kilichomo humu ndani. Ndio maana ni rahisi sana kununua Biblia au kununuliwa Biblia, lakini sio rahisi kusoma hii Biblia. Wewe unajua umenunuliwa Biblia ngapi, na hata kipaimara ulipewa Biblia, huwa unaisoma? Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Wengi hatupendi kazi, na ndio maana siku ya interview mtu anawahi masaa mawili kabla, hata kama anakaa Bunju, hata anakaa Buza, anaenda kuomba kazi Bagamoyo, anawahi. Lakini ngoja apate kazi. Wiki moja baada ya kazi anaanza kumwambia bosi, unajua kule kwetu usafiri ni mgumu, unajua mvua imenyesha, kuna mafuriko. Lakini siku aliyokwenda kwenye interview aliwahi. Kwa nini leo makazini tunawekea madaftari ya kusaini? Wale watu wazima na mimi wanaweza wakafahamu hili jambo. Tunawekewa mpaka madaftari ya kusaini. Watu wakaona bado wanadhulumiwa waajiri wetu kutuwekea madaftari ya kusaini, watu wanasainiana wakaweka alama za vidole. Ukiingia lazima upunch kidole chako.
ili uingie kazini. Yote hiyo ni kwa sababu watu hawapendi kufanya kazi. Nisikilize, kama unakuwa mzembe kwenye kazi za watu, hata wewe utakuja kufanyiwa vivyo hivyo, kwa sababu anachopanda mtu ndicho anachokuja kufanya nini. Utakuja kuwaajili watu watakuwa wanachelewa kama wewe. Wewe sio wa kuwekewa punching machine kwa ajili ya kupunch ili wajue kwamba umeingia kazini. Kwa ni mtu ambaye unaweza kujiendesha. Wewe wa kuwekewa alarm, yani kuna mtu hapa nyumbani kafungiwa alarm kwenye kitanda inayomtikisa. Asubuhi muda wa shule ikifika alarm inamrusha ili aamke. Alarm tu ya simu haijamtosha. Mama kamnunulia alarm kafunga na speaker kule chumbani. Mama mmoja alinifurahisha, nimeenda kwenye familia moja. Ananiambia, yani mimi mtoto wangu ni mvivu kuamka. Sasa kwenye simu yangu nimeunganisha na Bluetooth. Nimeweka kispika chumbani kwake. Asubuhi hiyo alarm ya jogoo inavolia na nimeweka na vibration. Kokoriko, ili aamke awai shule. Yaani wewe kuamshwa tu imeshindikana. Umefungiwa na mziki wa sabufa ndani. Unacheka mwenyewe unajua. Wengine ili waamshwe lazima wamwagiwe maji asubuhi. Yaani mama lazima achukue maji kwenye friji yale ya baridi. Ana we John, mbona huamki? Anamwagia mgongoni. Ndio aamke aende kujiandaa. Mwingine mama yake anajua namna anavyomwamshaga. Yaani lazima avue ndala aende amnyatie. We mbona huamki? Tunawafahamu wazazi wetu, amen. Wangapi wanafurahia somo la leo? Mpigie Yesu makofi mengi. Yes. Mimi zamani bwana, wakati nasoma miaka ya darasa la kwanza la pili nilikuwa kavivu kuamka. Kwa mimi ni moja kati ya watu walikuwa wananyatiwa na mama, ananyata na kiatu, anatoa ndala akifika kwenye mlango wetu. Kama sniper vile anamvizia adui. Akifika pale ananiangalia, anafunua blanketi. We mbona huamki? Ndio nashtuka sasa. Hapo ndo ninaenda kujiandaa. Nitaoga nakwambia. Unajua nilivyokuwa naoga? Kuna mtu anaogaga hivi nyumbani, akifika kwenye bomba la maji, alafu anashika hivi maji ana. Rafiki zangu wampigie Yesu makofi hapa ndani. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Lakini hizo zote ni changamoto ambazo ninyi mnapita. Lakini ninawafundisha ili mjue kwamba si ninyi mnaopitia. Wapo wengi ambao wamepita mazingira kama haya. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Ninyi kuna vitu vingi ambavyo pengine siwezi kufundisha kwa nadharia kwa sababu mmezaliwa hapa mjini na kukulia hapa mjini na mnapelekwa shuleni na magari ya njano. Sisi tulikuwa tunaenda na kidumu na mfagio shule, na usipobeba kidumu na mfagio na majivu kwa ajili ya kwenda kuweka toilet unachapwa fimbo nyingi sana. Lakini walikuwa wanatutengenezea spirit ya kufanya kazi. Somo la stadi za kazi shuleni ilikuwa ni somo muhimu sana kwetu. Mimi najua kufuma mikeka, najua kutengeneza vinu, najua kutengeneza magari yale ya udongo, najua kutengeneza magari ya mbao, natengeneza vitu vyote. Kwa sababu stadi za kazi zilitufundisha kuchonga viti, kuchonga meza, tunatengeneza. Na lazima ilikuwa uende nacho shule hicho kitu. Bwana asifiwe. Leo ninyi mnaenda tuna begi na madaftari mengi na kalamu. Mmebarikiwa sana watu wa Dar es Salaam. Sema amen. Lakini natamani sana kama shule amfanye hizo kazi, nyumbani ukirudi fanya hizo kazi. Amen. Ninaomba nimalizie kwa kusema maneno haya. Kuna muunganiko mkubwa sana kati ya kazi na mfanyakazi. Manake Biblia kama inasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Manake dunia inahitaji watendakazi ili iweze kuendelea. Unahitaji watendakazi ili uweze kuendelea, na dunia inahitaji watendakazi. Kumbuka kuwajibika katika kazi zako zote. Usije ukamtuma mtu yoyote kufanya kazi ambazo unatakiwa kufanya wewe. Yaani somo ambalo unatakiwa kuandika wewe, usije ukamlipa kuandikie. Kuna mtu anaelewa kwa sababu huwa anampa rafiki yake amwandikie, anamlipa fedha nyingi.
Okay. Huo uvivu ambao unapewa notes za kuandika, unamtuma rafiki yako akuandikie. Tangu leo uokoke. Kwa nini? Kwa sababu unamsababisha rafiki yako awe anakumbuka kile anachokiandika, wewe hautakumbuka chochote. Ni rahisi sana kukumbuka kitu ulichokiandika kuliko kumpa mtu akuandikie, wewe hautakumbuka chochote. Bwana asifiwe. Utawasindikiza wengine mpaka wanatoboa na wewe utabaki pale pale. Mwalimu akikupa notes darasani, hakikisha unaziandika kwa mikono yako. Amen. Mwalimu akiingia darasani, hakikisha unakuwa attention kumsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu itakuokoa. Usipokumbuka hilo swali, utakumbuka hata vitendo ambavyo mwalimu alivifanya siku zile akiwa darasani. Kwa mfano mimi hapa nilivyokuwa nasema mama alikuwa ananyatia namna hii. Ukiingia darasani ukikumbuka, kazi bwana. Kumbe mwalimu alivyokuwa ananyata vile alikuwa anasemaje hivi? Alisema mama yake alikuwa anamnyatia anampiga na ndala. Unakumbuka kitu ambacho mwalimu alikifundisha. Amen. Ni rahisi sana. Usiwe mtoro wa vipindi vya darasani. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Jifunze kujisimamia mwenyewe katika kazi zako. Kuna mtu anasimamiwa assignment mpaka leo kufanya nyumbani. Yaani bila kusimamiwa assignment na dada wa kazi au kaka au mama au baba hafanyi. Yaani wewe umri wako huo, wewe unasimamiwa kufanya assignment, wewe muangalie kwanza. Uokoke asubuhi ya leo. Usipende kusimamiwa kila kitu bwana. Jisimamie mwenyewe. Wangapi wanaweza kujisimamia wenyewe kuanzia leo? Mpigie Yesu makofi mengi tena. Usisubiri dada akuulize leo mna assignment. Ukifika tu nyumbani umeshakula, umefanya mambo yako, umeoga, nenda kaa na daftari lako, isemeshe ile ndoto yako. Nimekwambia Jumapili iliyopita kwamba vile vioo vya nyumbani ukifika jiangalie, mwambie aise, leo nimepewa assignment, lazima nitoboe kesho. Alafu nenda kakae. Utakuwa na mawazo mengine, utakuwa focused kwa ajili ya assignment ambayo umepewa. Bwana asifiwe. Kuna yule jamaa aliwahi kumuomba dada yake amsaidie assignment akakosa zote, yuko hapa. Dada anawaza kwenda kukupikia, wewe unampa hesabu kufanyia. Okay, vijana wengi hawapendi kufanya kazi, wanapenda maisha marahisi rahisi tu na kupata hela bila kufanya kazi yoyote. Anasema lakini pale nyumbani anaenda kwa dada akaanza kumwambia dada, nakusaidie moja. Nakwambia hayo maisha ni mabaya sana. Jifunzeni sana kutunza hizi fedha ndogo ndogo ambazo wazazi wenu wanawapa, zitawasaidieni kwenye maisha. Amen. Hela ambazo wazazi wenu wanawapa zitawasaidia kutoa hata sadaka kanisani. Usije ukawa unaomba sadaka Jumapili kanisani na wiki nzima mama au baba anakupa fedha nyumbani. Huko ni kumfilisi baba yako. Tengeneza hiyo generation ya kwako kwamba hata baadaye ukija kuwa mtu mzima hautakuwa unaomba sadaka. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi asubuhi wakitoka nyumbani wanapewa hela hata kama ni 500? Nyosha mkono juu. Nauli 200 kwenda 200 kurudi, 100 inabaki, una save. Unapewa buku, una save pale hata 200. Kwa wiki una 1000. Mwenda bure si sawa na mkaa bure. Manake ukisave 100 100 kila siku, kwa mwezi una 3000. Mwanangu, kwa mwezi una shilingi ngapi? 10,000 na ngapi? 12 mara 3 ngapi kwani? 36, si ndio? Una 36,000. Ukisave 100 100 kila siku una 36,000 kwa mwaka. Wewe hujatoboa wewe. Mpaka ufikishe umemaliza shule uko na save 100 100. Wewe si doni. Ukitoka tunaenda kuanzisha kampuni. Ada mwalimu 100 100. Unaidharau 100, lakini 10,000 bila 100 haijakamilika. Nani anafahamu hivyo? Nenda benki, ada ni 10,000, katoe 9,900 uone. Wanakubali? Konda ukipanda daladala nauli si 200, ukimpa 150 anakubali. Mpe 199 atakubali. Anataka 200 ikamilike, si ndio? Usidharau vitu vidogo vidogo, vina faida kubwa sana kwenye maisha yako. Save hicho kiwango cha fedha ambacho unapewa. Wako watu ambao wanaweza kusave 2,000 kwa siku. Huyu mtu akisave kwa wiki ana 10,000. Kwa mwezi ana 40,000. Mwezi huu Mmoja kwa miezi 12. Doni huyu. Yaani mwisho wa mwaka ukifika hahitaji kununuliwa nguo ya Krismasi wala nguo ya mwaka mpya. Anamwambia mama, na kibubu changu pale na hazina yangu. Anaenda na kibomoa pale. Anaona 2000 mbili zake ziko nyingi tu pale. Bwana asifiwe. Vitu vingine hautaweza kufundishwa shule, lakini hapa kwa Yesu lazima tukufundishe. Sema amen. Wangapi wanafurahia darasa letu hili la Youth Fellowship? Kwa nini tunafanya kazi? Kwa sababu Mungu ni mfanyakazi wa kwanza duniani na Yesu mwanaye alipokuja aliendeleza ile kazi. Yohana, nisome huu mstari tumalize kabisa, niondoke hapa kabisa, maana nimewakwaza watu na wamechukia, wamenuna sana. Sikuachi mpaka uokoke, nimekwambia. Sema amen. Hata ukichukia nitapiga injili. Sema amen. Yohana 5:17. Biblia inasema akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Huyo ni Yesu anawaambia wanafunzi wake. Anasema nisikilizeni, baba yangu anatenda kazi hata sasa na mimi ninafanya kazi. Mungu alipokuwa akimaliza kazi alikuwa anakaa chini, anasema hivi, Mungu akaiona ile kazi ni njema sana. Maanake alikuwa anajisifia akimaliza kufanya kazi. Ninakusihi sana, tangu leo ukitoka shule, ukikaa nyumbani, fanya evaluation kwa ajili ya siku yako na masomo yako. Angalia kwenye masomo yako ya siku hiyo, nini ambacho umepata, nini ambacho umekikosa darasani, nini ambacho unahitaji msaada. Kesho kukicha, nenda kamuulizie mwalimu kile kitu ambacho ulikuwa haujakielewa. Wangapi wamenielewa? Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mtu ambaye unapanga mipango miwili kwa siku, ukatimia mmoja, uhakikishe ule mmoja unauvusha, kesho yake unaanza nao. Bwana asifiwe. Usiache kitu chochote kwenye maisha yako. Hiyo ni nidhamu kubwa sana katika maisha. Simama na tuombe. Simama, tumemaliza. Oho, unapenda tuendelee? Funika macho yako niombe kwa ajili yako. Baba Mungu mfalme mwema, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Umesema na watoto wako neno lako wazi wazi kwa lugha nyepesi ambayo wamekuelewa. Umetupa mifano rahisi kabisa ambayo tumekuelewa. Umetupa mifano ambayo katika hali ya kawaida tunaifahamu na tumekuwa tukifanya na tumeona wazazi wetu wakifanya. Asante kwa sababu uaminifu wako unadumu vizazi hata vizazi. Asante kwa ajili ya kuwafungua mioyo ya watoto wako hawa na kuwafungua akili zao. Jehova, ninaomba saa hii uwabariki na kuwatunza sasa na daima kwa ajili ya utukufu wako. Nami nimewaombea katika jina la Mungu Baba, wanapoianza wiki hii wakaianza kwa kishindo na kwa ushuhuda mkubwa kwa ajili ya utukufu wako nimewaombea katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi tena. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena vigelegele kwa ajili ya Bwana. Mshangilie tena huyu Yesu ambaye amekupa hii nafasi siku ya leo. Amen.